Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na jibu ambalo Zari the Boss Lady ameweza kulitoa baada ya Uncle Shamte kumposti na kusema kwamba mwenye Instagram yake. Sasa sijui ndo Zari hii Instagram au ameshainunua
Sijajua ndugu yangu, tungekuwa tumeshajua kwamba mwenye yani ambaye anafuatilia huenda sana, labda ambaye ana wafuasi ambao wako active sana, yani anafuatilia akifanya kitu fulani kina hit, kina trend mtandaoni.
au mwenye Instagram yake. Okay. Okay.
Kwa ndo mwenye Insta yake, maana akifanya kitu fulani Insta kina trend wiki nzima. Kwa ndo maana Uncle Shamte amempa cheo cha kwamba ni mwenye Instagram yake,
Mwenye Instagram yake. Sasa Zari ndo aga anapenda sana sifa zaidi, kusifiwa.
Vitu kama vile yani anapenda mwanamke yote ndugu yangu. Unajua Zari hata yeye alisema kwamba hivi, yani mtu ana kazi yake ni kukosoa. Kwa nini usikosoe? Hata kama unakosoa basi kosoa kwa uzuri, sema hata kama hiki bana Zari kimekaa vibaya. Kwa maana yake ni utakiwa umsifie. Zari wewe ni mzuri bana. Hapo anafurahia roho yake nyeupe, lakini angeandika kitu kingine tofauti, Zari asingetokea, asingekuja comment kabisa, angekausha. Kwa sababu kasifiwa na Uncle Shamte mwenyewe ambaye ni baba mkwe wake. Akasema kwa nini niendelee kuvumilia wakati nimeshaona Uncle Shamte kanisifia kule? Acha na mimi nikatoe neno, nikamjibu anko. Anko wa dhahabu.
Sasa hapa Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuona kwamba Uncle Shamte kamsifia kule, yeye akaja na kuandika kwamba mbona unachafua hewa?
Unataka nini?
Uncle Shamte, mbona unachafua hewa?
Kwa sababu unajua kama Zari anajua kwamba mimi nikishapostiwa kule hali ya hewa inachafuka kwa Tanzania. Watu mtandaoni wataanza kuhanya. Zari kapostiwa na Uncle Shamte, Zari kapostiwa na nani? Unajua huwa mara nyingi sana huwa wanawaposti watoto. Sasa leo kamposti Zari mwenyewe. Alafu akasema kwamba akamsifia kwamba mwenye Instagram yake. Kwa maana yake Zari akaja kusema kwamba hivi mbona unachafua hali ya hewa? Maana yake anajua kwamba mimi leo picha yangu itakuwa ni topic kubwa sana Tanzania kwa sababu Uncle Shamte kaniposti na anachafua hali ya hewa.
Huyu hapa sawa kwamba my role model, natamani siku moja nipige story na wewe hata dakika 5 tu, Zari the Boss Lady. Piga story dakika 5.
Wale wapenzi unamwambia nini? Okay, ndio hivyo unajikuta unakutana naye Zari alafu unashinda kuongea. Sema ni wewe kweli? Ah, siamini mpaka dakika 5 zinaisha. Nimekupa dakika 5 alafu hujaongea kitu chochote, basi ondoka.
Unaangalia tu kusema ni wewe kweli?
Unaangalia ni kweli? Ah, siamini bana. Hebu ngoja niangalie kwenye simu.
Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady nakupenda, akaweka mpaka vimoji fulani vya kulia. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady kukupenda ndo kitu nakijua.
Mahaba hayo.
Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady kivipi Zari? Achafue kwamba Uncle Shamte kachafua hewa kivipi?
Kachafua hali kivipi? Hatujaelewa, tueleweshe.
Kwa sasa kwamba Zari kama Zari nakupenda sana. Kwa sasa kwamba Zari fanya uje jamani, nakumisi kinoma. Kwa sasa kwamba Zari wewe love your queen. Kwa sasa kwamba Zari be blessed. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady aka Media, the media.
Kwamba the media. Jina lake ndo AKA zake, AKA yake the media.
Yani aka the media, kwamba labda yeye.
Media sana za bongo zinamuelewa mno.
Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady anasema kwamba Zari the Boss Lady, sisi kwamba si nalipenda hili lizali walai. Yani sasa sijui maandikaje kwamba sinalipenda hili lizali walai.
Sinalipenda hili Zari.
Kwa sasa kwamba Zari Mama T I love you. Kwa sasa kwamba Zari sie ni wale mashabiki vivuri, sijawahi kucomment ila tangu nimesikia unakuja na uko vizuri na baby daddy wako, basi moyo wangu mweupe. Karibu sana mama.
Kwamba mimi sijawahi comment ovyo ovyo, lakini toka tumesikia taarifa ya kwamba Zari anatia mguu wake Tanzania, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunasikia tu wakina Tiffah na Nillan, Tiffah na Nillan. Leo sasa jana baada ya kuwa na dada mtu, dada yake na DIAMOND alipata mambo ni Esma, alikuwa ameuliza maswali na akasema kwamba wanakuja watoto pia na mama yao. Kwa sasa ndio watu tumeweza kuconfirm kwamba na Zari pia atatia timu.
Kwa sasa kwamba Mama T nikajua na kupenda shoga yetu, kwamba ni kuaju.
Mkuaji tunakupenda.
Anasema kwamba mwingine anasema kwamba Mama T mtarogwa.
Mwe makini sana.
Zari the Boss Lady mtarogwa.
Mtalogwa.
Sasa kwamba Zari bado hajachafua. Kuna saa kwamba itachafuka kesho. Kwa sasa kwamba Zari bado haijachafuka, itachafuka kesho Mama T.
Kwa kesho unaweza katia timu.
Manake leo sasa.
Kwa leo unaweza katia timu eh?
Yes, masaa 12 yaliyopita manake leo.
Kwa manake ni leo.
Kwa hiyo haijachafuka hali ya hewa. Kwa hiyo itachafuka kwa maana yake ndugu yangu tujiandae mapokezi bana.
Sasa kwamba Zari the Boss Lady anasema Yesu mfufuka atawalinda kwa damu yake takatifu. Okay, anasema kwamba Yesu atawalinda kwa damu yake takatifu.
Takatifu.
Kwa sasa kwamba I love you Zarina Hassani, Mungu akutunze daima, mwanamke ni mpendaye. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady, sijutii kuwa fans wako. Welcome to Tanzania again. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady, you are a queen. Kwa sasa kwamba you are welcome Mama T. Kwa sasa kwamba lazima hewa ichafuke mama. Yaani kama binadamu angekuwa ni tiba, yani kama binadamu angekuwa ni tiba, basi wewe ungekuwa tiba ya corona Zari wangu.
Hatari sana. Wanampa vyeo. Hakuna anayepondea hata moja. Yaani sijaona kama binadamu angekuwa ni tiba, basi Zari angekuwa ni tiba ya corona.
Kwamba yani
Kwa maana yake yani ukimwona tu Zari tayari tatizo lako limekwisha. Na watu hao ndio mahaba sasa, sio mapenzi, ni mahaba.
Kwa sasa kwamba karibu sana Mama T. Kwa sasa kwamba kabisa baby, welcome back. Kwa sasa kwamba watakoma ma haters, Mama T kiboko yao. Kwa sasa kwamba le familia. Kwa sasa kwamba Mama T mama lao. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba sisi tunaye Mungu, hawezi kwamba si waliloga na bado sisi
Tunatamba.
anasema kwamba si waliloga na bado sisi, na bado ni sisi tunatamba. True love never fail. Anasema kwamba
Kwamba walilogwa lakini mwisho wa siku bado wanaendelea kutamba na hatujui ni wakina nani waliowaloga. Jamani, watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba I love you Zari. Kwa sasa kwamba bado hukui. Anasema kwamba bado hukui tu. Huyu ana maana gani huyu? Kwamba Zari the Boss Lady bado anaonekana kadogo. Kwa sasa kwamba she deserve. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Zari kiboko yao. Kwa sasa kwamba lazima watafutane kama na kuona unavyotua. Kuna sasa kwamba welcome baby yake, I can't wait to see you tomorrow. Love you Mama T kiboko yao. Kwa sasa kwamba sasa hivi Insta hata jamba jamba, kwamba sasa hivi Insta itajamba jamba.
Itajamba jamba.
Okay? Kwa sasa kwamba wendo OG wengine photocopy Mama T. Mwingine sasa kwamba I love you Zari the Boss Lady. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambazo
Comment za watu. Sasa kama Zari anatua leo alafu namuona Simba yupo Dodoma kwenye kuapishwa mheshimiwa anakiamsha kule.
Hana shida.
Kwa maana yake utakuwa hawepo hii mapokezi yawe hatari.
Hamna shida
Au kina Mama Dangote akina Kushamte
sasa yule si mke wake anamjua.
atawakuta.
Takuta.
Basi ni hatari jamani. Acha tuone ndugu yangu, acha tuwe uvumilivu, tuvute subira, tuone itafikia wapi mambo, maana yanazidi kuwa ya moto zaidi.
Mambo yanazidi kuwa mazito.
Kuwa ya moto mno.
Mambo yanazidi kuwa mazito.
Sisi furaha yetu ni kuwaona wako wote. Kwa hata kama maamuzi ya Diamond akisema kwamba mimi naishi na Zari fresh, akisema mimi Zari mzazi mwenzangu tu, mambo mengine hamna.
Ndio.
Sisi ni watazamaji kwa sababu hatuchangii kitu chochote. Hata akisema kwamba natoa mahali, akisema mchangieni, hatutoi hela. Kwa sisi ni watazamaji na tunabaki tu wana tunatakia safari njema.
Tutabaki kuambia tu jamani, tunawatakia safari njema.
Kwa maana sisi ni waongeaji tu na hatuna vitendo vya kusema kwamba Diamond akiamua kwenda sehemu fulani anataka kwenda kwa China tutamchangia chochote. Kwa sisi tunafurahia tu lolote atakaloamua mshikaji fresh, hata awe na Zari fresh, awe na Hamisa poa, sisi tunafurahi tu.
Au sio?
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.